Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-dunya mata, dunia ni starehe. Wa khairu mataiha almar'atu salih, na bora ya starehe za dunia ni mwanamke aliyokuwa mwema. Kwa hiyo mwanamke mwema anachaguliwa, sio kwa kukurupuka. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema tunkahu almar'a li arba'a, mwanamke huolewa kwa mambo manne: limaliha walihasbiha walijamaliha walidiniha. Huolewa kwa mali yake au kwa cheo chake au kwa uzuri wake au kwa dini yake. Alafu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa muongozo, asema fadhfar bidhati din tarbat yadak, chagua yule mwanamke mwenye dini ili upate manufaa na mafanikio. Na katika hadithi nyingine Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa habari za mwanamke mwema, ana faida gani? Anasema mastafada almu'min, hajapata faida iliyokuwa bora mu'min kwake yeye, min zawjatin saliha ba'da taqwallah, kwa mwanamke aliyokuwa mwema baada ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. In amaraha ata'at, mwanamke mwema huyu akimuamrisha ni mwenye kumtii. Wa in nadhara ilaiha sarrat, na akimwangalia ni mwenye kumfurahisha, ana nuru katika uso wake. Wa in ghaba anha, na mume kama atakuwa mbali na huyu mwanamke, hafidhathu fi nafsiha wa malihi, atahifadhi nafsi yake, atailinda heshima yake na atamuhifadhia mali yake. Laisa aiban, sio aibu kumwoa mwanamke kwa mali yake wala kwa cheo chake wala kwa uzuri wake, lakini dini ndiyo inayotangulia. Ili unifahamu zaidi, chukua mfano huu. Fanya dini ni sawasawa na namba 1, alafu uzuri eka 0, alafu cheo ni 0, alafu mali ni 0. Ikiwa mwanamke ana dini alafu ana mali, tunasema ana 1 na 0 ni 10, bora zaidi. Akiwa ana dini, ana mali, ana cheo, maana yake ana 1, ana 0, ana 0 ni 100, ni bora zaidi. Lakini chukulia mwanamke huyu ana mali, ana cheo, ana uzuri, haya ni masifuri matupu, lakini hana dini ambayo ndiyo namba 1. Mwanamke huyu hana kima chochote. Allah atujalie kheri insha Allah.